Miaka mitano, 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 miaka mitano.
Akiza,
Abe mama.
vipi unapita hapa bila hata kunisalimia?
Samahani mama, nilijisahau tu kidogo. Shikamoo.
Marahaba. Vipi una shida gani wewe?
Niko sawa mama, sema tu kuna mambo kidogo tu ya kati.
Au ndio huyo madai anakuchanganya?
Yaani mama, ukishikilia jambo umalizi lile lile tu kila siku, mimi natu.
Akiza, au ndio umeshaota mapembe?
Yamekuwa
Hivi watoto wa siku hizi mna shida gani?
ndugu marafiki wamekuwa sumu, sina tena hadi. E Mungu, naomba uwasute maadui, unifariji na mimi na uchungu, maneno yanaumba naamini, unipe na mimi nitampa lini, nitampa lini mitoto, nitampa lini, nitampa lini.
It is me again, Mr. Burudani. Are you okay? Sijakubamba, nimekubamba. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unatanua miguu kama Van Damme, tanua miguu kama Chuck Norris. Unatanua tu miguu. Sasa sikiliza nikwambie wewe, sawa? Iko hivi, ulichokifanya pale na mimi nataka nikakifanye hivyo hivyo kama ulivyofanywa na yule.
Hivyo una akili timamu? Unaongea nini?
Agaya, agaya, agaya. Kwa hiyo kumbe mimi sijielewi. Eh? Tena umenikosea. Haki ya Mungu, kwa jina la babangu umenikosea. Kwa jina la wewe, iko hivi. Umeyapandisha majini yangu ya ukoo, umeyapandisha majini yangu ya Kinyamkela, umeyapandisha majini yangu ya Ibilisi. Sasa nataka nifanye kitu kimoja. Hii simu si unaiona? Hii. Hii ina picha zako za matukio yote uliyoyafanya. Sawa? Kwa hiyo cha kufanya ni hiki kimoja. Tumeelewana? Hizi picha nitahakikisha namtumia kaka yako. Sawa? Kaka yako yule nikishamtumia utajua Seneta Katambi. Huyo huyo namtumia ili uone sasa kwamba mimi ni nani. Na kama unabisha Umeziona? Leta simu yangu. Mwanamke mbaya, sura mbaya, kamenyata tu, yani sura imekunja mana, kakiwa kanatembea utafikiri kanakimbizwa na shetani. We. Hizi sasa picha ndo nataka niziweke huko. Ukubali usikubali, namtumia kaka yako.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Hujanikomoa. Kama kumtumia Katambi, baba mtumie. Tena umechelewa. Na muda huu unavyoniambia uko ushatuma.
Una mapepo?
Simuogopi.
Una mapepo nikuombee? Sasa sikiliza, sawa? Iko hivi, naona Katambi humuheshimu kwa sababu kaka yako umeshamtoshea kama chupi ya mtumba. Sawa? Eh? Sasa cha kufanya simrushi kaka yako.
Cha kufanya mimi hizi picha nazituma kwenye mtandao, wakaone huko wa mtandaoni. Wewe si ni jeuri? Ukimwaga mboga, mimi namwaga mboga na ugali nazichanganya tuone kama utakula mchanga. Au nianze kutuma sasa hivi? Kama unakubali kunipa ulolo twende. Lakini nini wewe mtoto mzuri tu laini laini kama nyanya.
Mimi kuzituma mtandaoni sizitume.
Ehe, ila
Ndio.
ehe.
Mi nitafanya unachokitaka.
Hapo sasa ndo penyewe. Hapo ndo penyewe unanifurahishaka. Umekubali? Hapo sasa, hapo penyewe. Wewe unaninyali? Kwa hiyo sasa twende sasa hivi.
Lakini Zuzu, mimi nilikuwa naomba basi unipe muda. Kwa leo hapana.
Hapo sasa ndipo unaponikoseaga. Nikupe muda gani? Mbona yule hujampa muda? Mimi nikupe muda ili iweje?
Kuwa muelewa basi.
Haya, sikiliza. Mimi mtu wa Mungu kabisa, waga nakubali tu. Nakupa siku hizi. Siku ngapi? Ziwili, siku ziwili. Two guys. I give you two them. Two them kweli. Two. Ili ukananili leo kesho nakutaka nije nile ulolo. Na nikija kuula nataka niule ukiwa hujachezewa na kale kachinga. Kama na nywele utafikiri tambi zimekosa mafuta. Yaani kama nywele zimesimama. Wewe unadanganyaje msichana mrembo hivyo?
Aya, sawa.
Penzi lina vishawishi, penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi. Sikujua kama mambo bado nikajifariji, riziki yangu anaijua Mungu hailazimishi. Yalinipa uchungu mapenzi, njia panda nikavunja chungu, leo ya uchungu saga miaka mitano, miaka mitano, saga miaka mitano.
Wewe mwanangu, mbona unalia mwanangu?
Hapana baba.
Uli.
Ndio baba.
Unataka kunidanganya wakati mimi mwenyewe nakuona nashuhudia macho yako changu na unatoa machozi. Sasa vipi? Kuhusu na huyu mgeni wako leo anakuja?
Hapana baba. Yaani amepata dharura. Yaani kuna dharura imejitokeza. Kwa hiyo amesema kwamba hataweza kufika leo, labda tufanye siku nyingine, kasema.
Mwanangu, unataka kunichanganya. Ishaandaa ndugu na jamaa, au unaniambia kwamba leo inashindikana?
Ah, baba ndio hivyo bana. Ah.
Cheti, hapo tena unaondoka kiurahisi rahisi hivi. Kumbe umefanya la maana kweli. Jana wa leo shida sana.
Napitia magumu, naishi kwenye ahadi, sina wa kumlaumu, mateso kwangu ni jadi, maumivu yamedumu, yamekuwa maradhi,
Shoga yangu, yaani simu zimekuwa nyingi. Njoo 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 basi.
sina tena ahadi.
Vipi Akiza rafiki yangu? Naona leo umeniita, nataka tusuke nini? Lakini mbona kama nywele zako hazijafumuka?
Kwanza hata sitaki kusuka. Ila kuna jambo langu la muhimu nataka unisaidie. Na naamini lipo ndani ya uwezo wako.
Jambo gani tena hilo Akiza?
Nisikilize. Mama yupo, mama amelala. Sikiza nikwambie. Nataka unipeleke kwa mtaalamu. Nataka mganga, awe mganga haswa, ila na mimi utanifanyia hivi kwa sababu na jambo langu la muhimu nataka nikafanye.
Lakini mbona mimi sijui waganga?
Selina, acha uongo. Ulivyomshikilia yule baba akaacha familia na mwanamke. Unataka kuniambia ni mapenzi tu? Kuna kitu. Nisaidie bwana.
Basi sawa dada Akiza, maana ukishang'ang'aniaga kitu wewe waga ujambo.
Hayo ndo mambo.
Nitakusaidia.
Hayo ndo mambo sasa.
Haya, basi sawa. Nikupeleke sasa hivi au? Lakini kule inahitajika hela nyingi sana. Nitakuwa ujipange.
Sio leo. Nikatafuta hela kwanza afu nitakuwa.
Haya, sawa.
Penzi lina vishawishi, penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi. Sikujua kama
Karibu sana baba mchungaji.
Asante sana Rebeka. Rebeka, nimefika hapa kwa sababu umenipigia simu ili niweze kufika kujulia hali yako, maana umesema kwamba unaumwa.
Be.
Vipi, unaendeleaje?
Baba mchungaji, namshukuru Mungu ni mwema. Kwa sasa najisikia vizuri, Mungu amenitia nguvu. Vipi, ibada ya leo imeendaje?
Ibada ya leo tunamshukuru Mungu, tumemuona akitenda kuanzia wakati wa maabudu, wakati wa sifa. Tumebarikiwa. Sema tu kwamba tumekumisi wewe ambaye hakuwepo katika ibada ya leo.
Ni kweli nilikuwa na udhaifu na nilikuwa najisikia vibaya. Umeona? Ndio maana nikakupigia simu. Lakini kwa sasa najisikia vizuri.
Rebeka, najua kwamba unapitia wakati mgumu sana. Unapitia wakati mgumu, lakini nikusihi jambo moja kwamba katika hili unalopitia, wakati mgumu ambao unapitia, hakikisha unamsihi Mungu kwa njia ya maombi. Hakikisha kwamba usiache kumuomba Mungu, kwa sababu unajua yeye ndiye Mungu atakayekujibu sawa sawa na haja ya moyo wako.
Asante sana baba mchungaji. Pia ninashukuru kwa maneno yako ya faraja. Maana kama binadamu kuna wakati ninakata tamaa kabisa, lakini ninajitia moyo kwa sababu ninaye Mungu. Japo kuna wakati ninasikia moyo wangu unawaka moto, ila Mungu ni mwaminifu, anaendelea kunitia nguvu, na nitasimama katika imani, nitafunga, nitaomba. Ninaamini Mungu yuko pamoja na mimi. Kuna wakati utafika atanijibu.
Rebeka, hakuna mtu yeyote ambaye ameshamtumainia Mungu ambaye hajajibiwa sawa sawa na haja ya moyo wake. Jambo jingine ambalo naweza nikakusihi kwamba kesho tutakuwa tuna maombi. Tutakuwa na maombi ambayo yataanza saa 2.
Amen.
Kwa hiyo kama utakuwa unajisikia hali yako angalau kidogo imekaa vizuri, hakikisha unafika kwa ajili ya maombi ili tuweze kumhusisha Mungu katika swala lako na waumini wengine, ili tuweze kuomba juu ya tatizo ambalo limekukabili.
Kwa hilo baba mchungaji, nikuondolee hofu. Maana jana nimezungumza na mume wangu, tukaelewana, na mshukuru Mungu alinipa kibali, alinisikiliza. Tumeelewana katika mfungo huu tutashirikiana kwa pamoja katika maombi na tutakuja katika mkesha. Baba mchungaji, nina imani Mungu kupitia mkesha huu na mafungo haya, hakika Mungu anaenda kujibu maombi yetu.
Oh, basi litakuwa ni jambo ambalo liko sahihi kama wanafamilia wote mtajumuika katika ibada ya maombi na Mungu ataweza kuhusika na kile ambacho kinawasumbua katika familia. Nina imani kwamba kila jambo litaenda sawa.
Amen. Amen.
Basi kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, tumsihi Mungu katika maombi ili aweze kusimama na familia hii. Wakati naondoka ni waache salama mikononi mwa Mungu.
Amina.
Atuombe kwa ajili ya kumkaribisha Mungu ili aweze kuhusika katika kila jambo. Tuombe. Baba yetu, Mungu mwenye nguvu, Mungu waweza, Mungu mwenye mamlaka, tunasema asante kwa sababu ni Mungu mwenye kibali, ni Mungu onaye, Mungu ambaye unaponya. Tunaamini sisi wana wako kwamba upo na utaendelea kuwepo. Asante kwa ajili ya familia iliyoko mahala hapa Bwana.
Endelea kuhusika na familia ya mtumishi wako Rebeka, ukaonekane Bwana, ukawatie nguvu, ukawapiganie. Ni katika jina lako Mungu wetu tunaomba tukiamini. Naomba haya ni katika jina lako Mungu wetu, Mungu. Amen.
Amen.
Rebeka, mimi niweze kurejea nyumbani. Basi atakapokuwa amekuja mume wako, basi msalimie, mwambie alipita mchungaji.
Aya, usijali baba mchungaji. Pia msalimie mama mchungaji.
Amina. Hakikisha kwamba mnafika kwenye maombi siku ya kesho. Mungu awabariki.
Amina. Amina.
Miaka mitano, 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 miaka mitano.